Habari gani mpenzi mtazamaji wa One Touch TV? Nipo hapo kwa kujulisha kikosi ambacho kitaenda kupambana dhidi ya Geita Gold. Naizungumzia Yanga African ambayo leo itaingia dimbani pale Azam Complex kupambana na Geita Gold. Hiyo timu inatokea kule kwa rais wetu mpendwa kabisa kutoka duniani, sio mwingine ni Magufuli ambaye alikuwa ni rais bora zaidi ambao wananchi tunamkubali, tunamtamani, leo kesho harudi. Hivyo tubaki katika stori zetu za soka ambazo tunaizungumzia da Yanga African, na imetoka taarifa hivi punde kama kuna wachezaji ambao wataweza kukosa, lakini kuna wachezaji ambao watu wengi walikuwa wanatamani sana kuwaona kiwanjani, na sasa hivi nahisi ndio time sahihi ya kuwaona hao wachezaji wakiwa wanaitumikia da Young African na kuona viwango vyao wakiwa uwanjani wanacheza vipi. Lakini kabla ya kuendelea mbele na kukujulisha hicho kikosi, usisahau kusubscribe harama hiyo nyekundu ilo maandishi yao, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa maneno ya subscribe ili uwe wa kwanza kuwa mdau wa taarifa zetu za kimichezo pale ambapo tunavoposti. Lakini komenti yako ni nzuri zaidi, itakuwa inatuongezea kitu na kitu gani ambacho ungependa kukijua kwa mchezaji yoyote au makala gani, historia gani ya mchezaji gani ambayo ilikuwa inakupenda sana, ambayo unaipenda sana kuizungumzia. Hivyo tubaki katika stori yetu ambacho kikosi ambacho kinachoenda kuanza leo. Pale mbele leo atakosekana Fiston Kalala MAYELE, lakini hapa katikati kuna wachezaji ambao tukaona akicheza kabisa ikiwemo kama Stephane Aziz Ki. Hivyo Aziz Ki leo katika mchezo huu wa leo inatarajiwa kuna possibility kubwa sana ya kucheza, lakini Profesa Nabi hatokuwepo katika jukwaa kama tunavyojua, na sababu zake zile ambazo haruhusiwi kukaa sasa hivi mpaka gemu ijayo, ikiwemo inawezekana wakaonekana katika gemu ya Simba na Yanga hii tuenda kuchezwa tarehe 16 mwezi huu. Hivyo atakosekana mchezaji huyo, lakini kuna Fiston Kalala MAYELE pia atakosekana, Stephane Aziz Ki atakosekana. Lakini leo anataka tufanyie surprise wana Yanga kwa kumweka mchezaji wao ambaye watu wengi walikuwa wanaanza kuzuazua maneno kutokana na vitimbwi vyake vya uwanjani na vituko vyake. Namzungumzia Bernard Morrison. Bernard Morrison leo ana possibility kubwa sana ya kucheza mchezo huu wa leo, lakini Nkane ametoka katika majeruhi, ataweza kujumuika katika kikosi kucheza. Hivyo hao ndo wachezaji ambao watacheza katika mchezo huu wa leo dhidi ya Geita Gold. Lakini Mame Doumbia leo anachukua nafasi ya Dickson Job pale nyuma, kwa kuonyesha kiwango chake uwanjani, anacheza vipi akiwa furu mkoko pale nyuma, akiwa ana defense vipi na anakaba vipi katika pale nyuma. Hiyo huyo ni Mame Doumbia, raia wa Mali ambaye hakuonekana katika michezo mingi sana toka asajiliwe. Tulimuona tu sekunde chache mazoezi yakisafiri na timu, lakini hakuweza kupata nafasi ya kucheza. Hivyo leo tutegemee mchezo mzuri dhidi ya Geita Gold, wakiwa wanatamani kulipiza kisasi chao, kwa mchezo utakuwa ni mgumu sana dhidi ya Geita Gold. Kwa hiyo Fiston Mayele atakosekana katika mchezo wa leo, lakini Nkane atakuwepo katika mchezo huu wa leo, lakini pia Bernard Morrison pia, lakini Mame Doumbia possibility kubwa sana ya kucheza katika mchezo huu wa leo, lakini Stephane Aziz Ki pia bado katika masuala yake wanamalizana malizana, lakini kuhusu Dickson Job watu walikuwa wanalalamika kwamba anaweza akaenda kwa mtani wao, lakini mpaka sasa hivi haijatoka taarifa rasmi. Lakini Dickson Job tulipata baada ya mwezi uliopita kuwa tayari ameshaongezewa baada ya kukamilika dili lake la milioni 70 kuwekewa mezani ili kusaini mkataba huo kuendelea na wananchi yao da Young African. Lakini pia Kizumbi Phillips Kizumbi akiwa jana wamekamilisha makubaliano yao pamoja makubaliano yao pande zote mbili na TP Mazembe kumwachia mchezaji huyo kuwa ni mchezaji sasa wa kusajiliwa dhidi ya Yanga, linaosubiriwa ni dirisha tu. Kwa hiyo hii ni One Touch TV, nitamani kukujulisha hizi habari ili usiweze kupitwa.
Wewe ni mwanamichezo wetu wa mfuatiliaji, lakini usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa kwa maneno mekundu hapo, ili uwe mdau wa kwanza kupata taarifa zetu hizi za kimichezo ndani na nje ya nchi. Bwana, hii ni One Touch TV.